Ngoma imeimbwa kwa level za international, imeimbwa na watu kutoka international na imekaa international national, na language iliyotumika ni Kiswahili pamoja na universal language ya international. Nazungumzia Kiingereza. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, naomba mniruhusu kuitambulisha kwenu ngoma mpya kabisa bado ya moto. Mzigo unaitwa International kutoka kwake Xobha, jina linasomeka hivyo, akiwa na Eric pamoja na Prince Nazaire.
For my brothers, inshallah we gon' make it international. We are super boys, oh my, we gon' fight till we make it. Till we make it. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Ukisikiliza vizuri saundi yake imekaa international national, right? Na ngoma inaitwa International. Ni ngoma fulani hivi ambayo ukisikiliza kwa umakini wa hali ya juu utagundua kama ni inspiration song fulani hivi ambayo nawe pia inaweza ikakuhamasisha ukawaza mawazo makubwa zaidi. Xobha mwenyewe ambaye ndo mwenye wimbo, sijui kama jina lake nalisoma ipasavyo, ila ndo limeandikwa hivyo. Kwa hiyo mimi nalisoma kama ilivyoandikwa Xobha. Yeye ndo mwenye wimbo, ameimba chorus yake vizuri kabisa safi, pamoja na intro ameimba yeye, lakini pia anakuja msanii mwingine ana rap, kuna mwingine anamalizia ambaye ni Eric pamoja na Prince Nazaire. Sitaki kuongea sana, as you know always huwa nawaletea hapa ngoma kadha wa kadha, alafu nawacha nyie mwe majaji. Fungua sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kutazama video ya wimbo huo kwa urefu zaidi, kisha njoo hapo niambie unaonaje kipaji cha Xobha. Unamuonaje baada ya miaka kadhaa ijayo? Je, anaweza kuipeperusha vizuri bendera ya muziki wetu wa hapa East Africa? By the way, naye pia anatokea hapa hapa East Africa, but right now makazi yake yako huko nchini Marekani. So nenda katazame wimbo mwanzo mpaka mwisho, kisha njoo hapo niambie unauonaje mzigo. Mr. MIDDL middle simba, ino majina yangu. Bye bye till the next time.